Nipate hichi na hichi na hichi. Hujapata, jua akili yako ina uwezo wa kupambanua hilo jambo na ukalipata. Mungu naomba nisaidie nini? Hujapata majibu ya maombi yako. Tambua kwamba akili yako wewe ina uwezo wa kujibu hilo. Mungu anajibu pale ambapo akili zetu binadamu zitafika mwisho, ndiko ambako Mungu anajibu. Sasa watu wengi imekuwa shida sana. Mungu amekujibu kwa muda mrefu. Umeomba Mungu nisaidie nipate biashara. Umemuomba Mungu naomba nisaidie nipate ndoa. Umemuomba Mungu naomba nisaidie nipate fedha. Umemuomba Mungu nipate kila kitu, nipate makampuni. Ila hatujapata, na mawazo tuliyapata kipindi tunaomba. Shida inayokuja kwa watu wengi ni kuliingia lile giza la muda huo. Umeshatoka kwenye maombi, umeshawaza kwamba Mungu amesema 1, 2, 3 kwenye akili zangu. Kama ulikuwa unaomba biashara, Mungu naomba niwe na kampuni kubwa sana, Mungu anakufungulia kampuni moja tu, anakuambia mfano wewe utaanza kuuza bahasha sehemu fulani, hiyo ni kampuni. Ila sasa ukianza kufuatilia, ukaanza kusema Mungu nitaanzaje, nitaanzaje, ukiangalia wengine wapo wengi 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 wengi, au kuna kafursa tu kanakuja kichwani, nika kwako specific kala kuja, kakifika kwa kwako inakuwa changamoto kuanza kukafata. Wazo limefika kichwani, ila sasa kulichukua wazo kulileta kwenye maisha ya kawaida huwa kuna giza mwanzoni. Mimi nikushauri, hata kama kuna wazo jema umelipata katika maombi, ingawa tu nikalilie hili neno, ingawa tu alikeuke sheria za kimungu, ingawa tu alimpingi Mungu, ingawa tu aliendi kinyume na sheria za Mungu, ingawa tu aliendi kinyume na torati ya Mungu, basi lifuate hilo jambo. Hata kama kutakuwa kuna giza kiasi gani, wewe dumbukia humo, kuna taa mbele itaonekana. Fanya hivyo hivyo, kuna taa mbele itaonekana. Hata kama kwa kulala njaa, fanya hivyo hivyo, kuna giza itatoka na taa itaonekana kule mbele. Napenda kukushukuru sana wewe ambaye unaendelea kutufuatilia karibu kabisa kwenye channel hii. Mungu akubariki sana sana sana. Tuko pamoja na ushare ujumbe huu kwa watu wengine. Asante sana. Amen.